Na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u ameshikilia kwamba serikali itategemea utekelezaji wa mapendekezo ya utozaji ushuru yaliyoko katika mswada wa fedha mwaka 2024, kuongezeka kwa idadi ya wanaotozwa ushuru na kutumia teknolojia ili kuimarisha usimamizi wa shughuli za ushuru, kukusanya fedha zitakazofadhili bajeti ya mwaka 2024/2025 ya shilingi trilioni 3.9. Mwanahabari wetu Vincent Oduor ameshinda mchana kutwa huko bungeni kuiandaa taarifa hii.
Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u amefahamisha bunge kuwa katika njia za kufadhili bajeti hiyo, Wizara ya Fedha inatarajia kukusanya ujumla wa shilingi trilioni 3.3 ikijumuisha pia msaada, huku shilingi trilioni 2.9 kwa hiyo ikitarajiwa kuwa mapato ya kawaida. Aidha, Wizara ya Fedha inalenga kutumia mapendekezo yaliyoko katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 kukusanya shilingi bilioni 302. Kwa kupendekeza ushuru wa asilimia 2.5 kwa thamani ya magari, wizara inalenga kukusanya shilingi bilioni 58.
I propose to introduce eco levy on various products to be payable in line with the polluter pays principle. Mr. Speaker, protect local assemblies and create fairness and equity in taxation, I propose an introduction of excise duty on imported fully built motorcycle at the rate of 10% of the customs value, in addition to specific tax duty rate of Kenya shillings 12,952.83 cents per unit, whichever is higher.
Aidha, Wizara ya Fedha inalenga kuongeza bei ya bidhaa muhimu kama njia ya kuongeza mapato, ikiwemo kuanza kutoza ushuru wa VAT kwa bidhaa na huduma muhimu. Waziri Ndung'u anasema bidhaa zinazotengenezwa humu nchini kwa matumizi ya mumu humu zitatozwa ushuru wa VAT kwa asilimia 16, isitoshe asilimia 25 kwa mafuta ya kupikia. Waziri Njuguna pia atategemea ushuru mpya uliopendekezwa kuchangia kulipa madeni ya Kenya ya shilingi trilioni 11.2. Vincent Oduor, NTV.
Asante.